Kwa majina naitwa Ndolimana Jonas Mahuna. Kwa majina ya usanii naitwa Mahuna Jonas Ndolimana. Ni muigizaji wa Bongo Movie, pia ni mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava. Naishi kijiji kinachoitwa Nyansha au Nyatare, kata ya Nyansha, wilaya Kasulu, mkoa wa Kigoma. Nilizaliwa mnamo mwaka 95, nilimalizia shule ya msingi Nyatare, ndiko ninakoishi huku kijijini. Hivi punde kuna kazi tumeitengeneza, episode inaitwa Huruma Yangu. Ni kazi nzuri sana na mpaka sasa hivi inapatikana mtandaoni YouTube. Ukiingia YouTube andika Mahuna Bongo Movie channel yangu. Changamoto zipo nyingi sana. Hususan episode ya kwanza kabisa, first one. Asema director alifanya kazi kubwa sana. Kazi hii ya Huruma Yangu, kwanza kuna sini moja tuliigiza mimi nikiwa jela. Aisee, walifanya kazi kubwa sana madirector. Yaani ilikuwa changamoto kwanza, yule askari ilikuwa ni changamoto kwa upande wake. Anakuja, yaani kitendo tu cha kutamka kwamba mna dakika 5 za kuzungumza, ilikuwa nashindwa.
Huruma ndo iliyoniponza.
Una dakika 5 tu za kuongea.
Kijaribu nashindwa. Yaani mpaka mimi mwenyewe nikachanganyikiwa. Mimi mwenyewe nikajikuta sijikubali. Na katika episodi hiyo hiyo ya kwanza hakuna sini ambayo iliniweka wakati mgumu sana wakati wa kuigiza, ambayo madirector niliwakubali kwamba movie bila director huwezi ukafanya. Hii sini ambayo tulidondoka mimi na mke wangu na kijibaskeli pale tumetoka shamba, wakati ule ana ujauzito. Allah, walifanya kazi kubwa. Kwa sababu nilikuwa kila nikidondoka wanasema bado hatuoni uhalisia. Kijibaskeli tumetoka shamba afu mke wangu ana tumbo kubwa. I say nilipata wakati mgumu. Kila nikidondoka madirector wanasema bado hatujaona uhalisia bwana. Tunaodanganya ndugu watazamaji. Sini ile ilinihangaisha sana, lakini nashukuru Mungu baadaye nilifanikiwa vizuri na nikakaa katika uhalisia mzuri. I say nashukuru Mungu tulimaliza salama sini ile mpaka nikafanikiwa. I say sini ya kwanza kabisa ambayo ilinifurahisha sana mpaka nikajisikia kweli kwamba kuigiza la. Ile sini ambayo ndugu wa mke wangu alikuwa ametoka kijijini, alafu kuna mtu mmoja anaitwa Adam alivyotamka kwamba anahitaji treni 200, yaani anataka msaada kwangu.
Nahitaji unisaidie uninunulie treni 200. Treni 200. Sasa jamani.
Treni 200. I said nilienjoy sana, nilicheka sana. Sini nyingine ambayo nilifurahia ni sini ile niliokuwa namchapa mke wangu kofi pale. Nikimpiga madirector wanakataa, wanasema we mchape kabisa. I say basi namuhurumia sana. Mchapa kofi wanakataa. Sini hiyo nilifurahia sana, lakini baadaye nikampiga kofi la kweli mpaka mwenyewe akalia. Mimi mwenyewe basi nikaona mpaka huruma. Kwanza kabisa niko naendelea kupambana kuandaa episode 2 ya Huruma Yangu. Muda si mrefu nitaposti kazi yangu ambayo inaitwa Jiji la Dar. Nimeitengeneza, ipo, ni nyimbo nzuri sana. Kwa hiyo usikose kuingia katika chaneli yangu ya Mahuna Bongo Movie na pia tusapoti, subscribe ndugu yangu. Tengeneza hii episode 2 kuwafurahisha nyinyi ndugu watazamaji. Tutaendelea kuwaletea movie nzuri zaidi na zaidi. Nitatengeneza kazi ambayo hata ukiniona sehemu utanipenda, utaniita Mahuna. Kazi nzuri sana ndugu zangu. Nahitaji kuigiza na mimi, kucheza na mimi, niko tayari hata leo. Haijalishi ni underground kama mimi au haijalishi ni star, niko tayari kwa sababu ndiyo kazi yangu na nimejitoa katika hili. Labda tu ndugu watazamaji, kwa kumalizia, msikose kufuatilia chaneli yangu ya Mahuna Bongo Movie inayopatikana kwenye mtandao wetu wa kijamii YouTube. Muda wote kwanza ni ya moto, na tuendelee kutoa vitu vikubwa zaidi na zaidi ambavyo wewe mwenyewe vitakufurahisha.
Na familia yako. Pia ndugu zangu, usikose kutusapoti kwa kulike, kucomment, pia kusubscribe.